Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, wanawake viongozi muwe mfano, asema wakiharibu watawafungia milango wengine, apigilia msumari elimu mtoto wa kike kulindwa, ateua viongozi, ahamisha wakuu wa wilaya. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika mpango waonya habari zisizozingatia utu, habari katika ukurasa wa tatu. Bashe ataka Afrika iache kuuza kahawa ghafi, mawaziri wataka liwe zao la kimkakati, maraisi kukutana leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Silaha aguswa hisa za kampuni za simu, habari katika ukurasa wa 4. Walimu 6,055 wapangiwa vituo vya kazi, habari katika ukurasa wa 5. Wengine 7 matatani, upato mtandaoni, habari katika ukurasa wa 7. Wanafunzi 30 mbaroni kwa vurugu Geita, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msimamo wa no reform no election, CCM ivaa Chadema isema chama kimoja hakiwezi kuzuia uchaguzi. Makala asema hawakujiandaa, gusia mivutano yao, agonga nyundo rushwa CCM, azungumzia hatua dhidi ya Melissa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu ya Amos Makalla katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi: tena vyama vipo vingi vyenye haki vitashiriki uchaguzi, kwa hiyo wewe peke yako ukisusia na bado unajipa mamlaka makubwa ya kuzuia uchaguzi, mimi nasema ni kujidanganya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kesi za ACT kupinga matokeo ya uchaguzi za unguruma, habari katika ukurasa wa 6. Serikali kupitia upya ulazima wa kampuni za simu kuuza hisa zake DSE, habari katika ukurasa wa 3. Samia, wanawake msitumie vyeo elimu kuvuruga familia, habari katika ukurasa wa 2. Tundu Lissu na maadui 7 Chadema, habari katika ukurasa wa 10. Mkakati kuongeza uzalishaji kahawa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika au Diamond hana nyota ya mapenzi? Hili ni swali, majibu yake ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanafunzi 30 mbaroni madai ya kufanya vurugu shuleni, habari katika ukurasa wa 2. Samia awafunda wanawake viongozi kuonesha wanaweza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kiama chaja taasisi matumizi nishati chafu, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, walimu wasio na ajira sasa wamlilia rais, habari katika ukurasa wa 2. Watatu wafa kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu, habari katika ukurasa wa 3. Kampuni yapata hasara soko la hisa kisa shuruti ya serikali, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club kuwakabili Mashujaa bila chama, habari katika ukurasa wa 24. Fadu Simba itavuka robo fainali Afrika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Programu ya mwanamke kiongozi, Rais Samia aeleza ilivyoipaisha nchi. 4R asema imesaidia kufanya vizuri kijamii, kisiasa na kidiplomasia, asifu msingi mzuri aliokuta umemsaidia kujenga juu yake. Akoshwa na taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa mfano, akimtolea mfano mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika makala no reform no election haina hoja, habari katika ukurasa wa 3. Dkt. Mpango akumbusha uhifadhi wa mazingira, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia awabadili vituo madisi, ateua wenye viti wa bodi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mamlaka zajipanga kudhibiti dawa za kulevya bara Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Ulaghai mtandaoni wapungua 19%, habari katika ukurasa wa 4. Maganya awakemea wabunge madiwani wanaokwepa vikao, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia atoa wito kwa wanawake viongozi, awataka waliobahatika kupata elimu na nafasi za uongozi kufanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu ili kuongeza imani na amani kwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Habari katika ukurasa wa 3. Mbunge mwenyekiti CCM Rorya watibua mafunzo, wakiuka maelekezo Balozi Nchimbi ya kupiga stop wabunge viongozi kutotakiwa kutoa fedha kwenye mafunzo. Mbunge Chege adaiwa kutapanya 5,000 kwa wajumbe ukumbini ili wamunge mkono, mwenyewe ajibu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yapongezwa kwa ukuaji wa uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Mchechu wazindua ushirikiano wa benki ya TCB na soko la hisa Dar es Salaam. Wamiliki maduka ya dawa nchini watakiwa kuacha kufanya biashara ya huduma za macho. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanahabari. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Road to the Final, Simba ikipangua mitihani hii fresh, Fadlu afunguka. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni robo fainali bilioni 1.4, nusu fainali bilioni 1.9, fainali ni bilioni 5.1. Robo fainali Al Masry ni April 2 hadi April 10 mwaka huu. Nusu fainali Stellenbosch Afrika Kusini au Zamalek ya Misri. Fainali kombe la shirikisho ni ASEC Mimosas Ivory Coast, RS Berkane Morocco, USM Alger Algeria, Constantine Algeria. Lakini pia gazeti hili limeandika heka heka za Aziz Ki, hat-trick. Mwamba alipiga hat-trick dhidi ya KMC, kesho yake akapeleka mahari kwa kina Hamisa Mobetto. Chuma kimetua, nyota huyo alipotoa jana Mwidiwe Kigoma, tayari kwa mechi ya kesho ya Jumapili dhidi ya Mashujaa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shughuli mbalimbali za Aziz Ki. Tarehe 10 Februari alicheza mechi dhidi ya JKT. Tarehe 14 Februari alicheza mechi dhidi ya KMC. Tarehe 15 akatoa mahari. Tarehe 16 akafunga ndoa. Tarehe 17 Singida. Tarehe 19 sherehe. Tarehe 21 safari. Tarehe 23 ni mchezo dhidi ya Mashujaa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumamosi ni Everton dhidi ya Manchester United, habari katika ukurasa wa 9. Gazeti limeandika EPL leo Jumamosi ni Everton dhidi ya Manchester United saa 9:30 alasiri, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba waleteni hawa Al Masry, Shime afichua siri ya ushindi Twiga Stars, JKT Tanzania ya ng'ara Prisons, Tabora sare. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia kucheka na wachekeshaji leo, habari katika ukurasa wa 21. Arsenal kuivaa PSV, Liverpool kuikabili PSG, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Fadlu, Simba itavuka robo fainali ya Afrika. Kocha huyo asema utulivu utasaidia kuimaliza Al Masry na kusonga mbele. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club kuwakabili Mashujaa bila chama, habari katika ukurasa wa 23. Haaland Tuvumilieni, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Pasi nakala yako usome kwa undani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa.